Tanzania naendelea kuhendo na vimba kama mchele kitumbo. Mimi ukiniona mimi ujue Yanga inacheza. Usiponiona mimi ujue Yanga haichezi. Kwa ukiniona mimi ujue tuna kiputa humo ndani. Aiza ligi kuu ama FA. Na hii si tumetoka kumbaga juu ya nani yule? Aliotukabaga kule Chamanzi nani? Tabora. Tumelipa kisasi kwa ufanisi. Chuma tatu. Alafu kuna watu wasiokuwa na mafikirio mbali wanakwambia ngoma draw. Kuna utofauti mkubwa sana. Mechi ya kwanza nimemnyima clean sheet pale Chamanzi. Mechi ya pili ambayo nimekwenda kulipa kisasi kifanisi pale Tabora, mkoani Tabora, nimempa kibajaji, alafu mimi nimeondoka na clean sheet. Yaje ondoka na clean sheet tulipocheza Chamanzi. Mimi nimemnyima clean sheet. Kwa mimi kanipa clean sheet. Tumempa kibajaji, tumerudi Dar es Salaam. Naweza nikasema kwamba kisasi kile kimelipa kwa ufanisi. Sasa tumerudi Dar es Salaam, tunakuja kumkabili Mgosi wa Ndima. Mgosi wa Ndima kwenye msimu huu 2024-25 aiza ngazi ya ligi kuu ama FA zote kaonja joto ajiwe. Kwenye mechi ya kwanza tuliochezea Arusha akala kichapo. Kwenye mechi ya FA hapa nimemkudulia mbali. Juzi juzi tu hapa nyenyewe mlikuwepo. Sasa tunakwenda kukutana nikiwa mimi mwenyeji kwenye ligi kuu Tanzania bara, unaweza kupimua pombe. COASTAL Union nataka nimpe angalizo sehemu moja tu. Kwenye mechi ya FA hakuvaa nguo nyekundu wala nyeupe. Alivaa nguo fulani hivi kama ya blue bahari hivi. Kwa hiyo tukampa nini? Tukampa tatu, tukampa kibajaji tu. Sasa mechi ile mwenyewe tena nampa angalizo lingine. Unajua sisi tuna allergy na nguo nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo na leo nampa angalizo, avae nguo ile ile ya blue bahari. Ila akivaa nguo nyekundu ama nyeupe, haya tunakwenda kwenye ule msemo kwamba kuku ya mponza rangi yake. Kwa COASTAL Union atajuta akivaa nguo nyekundu. Ila kama atavaa nguo zile za blue bahari, naweza tukampa kibajaji tena. Baada ya hapo, wanaume tunapumzika kesho Jumanne na Jumatano. Alhamisi kisasi kingine. Yanga dhidi ya Azam au Azam funga madishi dhidi yetu sisi, naye atajuta kumkaba muuza visu. Yeye mwenyewe mzunguko wa kwanza mnakumbuka alinipigaga yule, akanifanya mimi rais wote Tanzania, nikajuta kwenda uwanjani, nikatoka nalia pale. Sasa no street no surrender, nakwenda kukutana naye tena siku ya Alhamisi. Moto unaokwenda kumpelekea yule mfunga madishi atajuta kumkaba muuza visu. Tunahakikisha katika mechi 7 ama 8 zilizobaki zote tunakwenda kuondoka na pointi 3. Unajua ila la salama hii, kwa sababu kidi unapozidi kucheza mchezo unapunguza michezo. Kwa hiyo tuhakikishe katika mechi 6, 7, 8 zilizobaki zote tunaondoka na pointi 3 muhimu, ili tuendelee kujikita kileleni na kuukaribia ubingwa, kwa sababu mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi namzidi pointi 4 na leo tena nikicheza namzidi pointi 7. Sasa nikifungwa mchezo wa mtoto wa Mudi kesho kutwa anacheza na JKT Tanzania. Sasa mchezo nikiupoteza mtoto wa Mudi akicheza na JKT Tanzania anapunguza gap na baki pointi 1. Ili tuweze kumkimbia itakuwa mechi hii tushinde na Azam tushinde. Sijui nielewana sijui. Kwa hiyo sisi tuko vizuri.
Huoni kama maana Coast ushakutana naye mara mbili mfululizo ndani ya msimu huu, huoni kama leo atakuja kivingine?
Unaposema nakuja kivingine, kuna timu hapa ndugu zanguni nimekutana naye mara 4 mfululizo ambaye anajiita naye mwenyewe mwamba. Nimemwamba mara 4, hii ilikuwa mara ya 5. Mwisho wa siku ya mara ya 5 kalala mbele. Kwa hiyo COASTAL Union nimemdunda mara ngapi? Mara 2 tu. Sasa wewe kama mtu kadundwa mara 2.
Lakini ndani ya msimu mmoja mara mbili hizo, huoni kama leo atakuja kwa tofauti, kwa sababu anajua mbinu zenu waga mnafungia wapi?
Mtoto wa Mudi katika mechi 4 zote kasanda, zote kafa. Unaona bana, mpaka hii ya mara 5 kakimbia. Kwa hiyo COASTAL Union kapigwa mara chache kuliko mtoto wa Mudi. Kwa hiyo COASTAL Union mwambie kwenye ligi kuu Tanzania bara, kwenye mechi zilizobaki Yanga kama Yanga hatutaki tupoteze mchezo hata mmoja. Yaani kila mchezo sasa hivi tunacheza kama fainali. Kwa sababu ukiangalia jepo ambao namzidi mtoto wa Mudi, eleweni kabisa mtoto wa Mudi kwanza na kiporo ujue. Nilivyocheza dhidi ya Tabora kule, itakuwa mtoto wa Mudi acheze jana ama leo. Lakini Mtasuka ameshindwa kucheza kutokana na mechi zake zile za kombe la Ruza, kombe la shirikisho, ambao anacheza siku kesho kutwa, sio anaenda kurukaruka pale, ambao mechi ya kwanza kapewa bodaboda kule. Kwa hiyo sasa ana kiporo ujue yule. Kwa hiyo sasa nikisema nipoteze mchezo wa leo, kwa mtoto wa Mudi akaenda kucheza nitakuwa namzidi pointi 1 tu. Sasa ukiangalia kwenye mpira miguu pointi 1 inaweza kawa nyingi ama ndogo. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa COASTAL Union hata kama atakuja na ubora wake, tunahakikisha COASTAL Union sisi tunakuwa bora zaidi yake. Na ndio maana wale wote waliopigwa 5-5 wanakuja akiwa bora, lakini wanakutana na mimi nikiwa bora zaidi. Sio nielewana? Inatakiwa leo COASTAL Union afe ili siku ya Jumatano tunapokwenda kuwashangilia Waarabu wenzetu ambao wamempa mtu bodaboda, tushangilie kwa ufanisi. Tunakula kuku kwa mrija, soda kwa umma. Siku ya Jumatano siku ya kufurahi ndugu zanguni.
Naenda uwanjani,
Nani mimi? Mimi bwana, wale watoto wa Mudi nitamani kwenda, lakini watoto wa Mudi wana vurugu. Maana nimewasikiliza hata kwenye press zao, ameshatangaza vita. Anasema mtu yoyote atakayeingilia mchezo wake wanakuambia atakuwa anatafuta ubaya na wao. Sijui nielewana. Kwa kauli kama zile, ukiona wewe mjemba jeza golden NF, basi kaa kwenye kiubanda kunja 4 mshangilie Mwarabu mwenzie.
lakini wanawakilisha nchi.
Kaka, unaposema nawakilisha nchi, Pale mimi sijaiona bendera ya nchi, nimeiona mabendera yao tu. Unaposema anawakilisha nchi, itakuwa icheze timu ya taifa, ama watoe vile vijora vyao vyekundu ama vyeupe, waenda kavae jezi ya timu ya taifa. Bendera ya taifa inajulikana rangi zake. Kuna blue bahari, kuna nyeusi, kuna njano na kijani, ambao hata kwenye jezi ya Yanga zimo hizi. Kwa hiyo mechi ya Jumatano inakwenda kucheza ligi ya watoto wa Mudi. Kwa hiyo haichezi timu ya taifa. Mimi kama rais wa Tanzania namaliza mchezo wangu leo, si kwa Jumatano. Mimi sio Mtanzania, Mwarabu. Yaani Waarabu wenzangu kwanza kumjia mtu baki bodaboda nimefurahi. Na siku ya Jumatano na waunga mkono Waarabu wenzangu nikungutie, na sio kumkunguta, tolewe kabisa kaka, nitafurahi. Alafu watoto Mudi mwa mnawaambia mnapokutana nao wanafanya mzaa mzaa sana. Angalia juzi wanamtambulisha Mwamposa, mimi natambulisha kwenye benchi la ufundi, nimemleta Edina. Unaona sasa tofauti watoto wa Mudi baina yangu mimi. Mimi nazidi kuboresha kwenye benchi la ufundi. Nimemleta kocha wa mpira Edina, sijui mnaelewana. Edina ametoka kwa gudua watoto wa Mudi wale upande wa kikeni juzi juzi tu hapa. Kwa hiyo Edina yuko bora. Sasa tumemtambulisha kwenye benchi la ufundi Edina, kwa bonge la kocha. Watoto wa Mudi wanamtambulisha Mwamposa kule. Alafu mwisho siku amemtambulisha na yule mkuu wa mkoa wapi? Nani yule Tabora?
Mtumishi wa Mungu lakini.
Kaka, ukisema mtumishi wa Mungu, watoto wa Mudi wamemkimbilia Mwamposa, waganga sasa hivi hawana dili, hawana soko. Na ndio maana sasa wameamua kumkimbilia Mwamposa. Sasa waelewe kwenye swala la Mungu, Mungu hana upendeleo. Kwa sababu wala Waarabu wenyewe hapa sasa tunakwenda sasa, Mwarabu atakwenda na takbiri Taufiki, sio unaelewana sijui. Atakuja na mashehe pale.
Lakini wamemchukua na Sheikh Walid.
Kaka, nimekwambia hivi, Waarabu nao watakuja na Taufiki inshallah. Sijui unaelewana sijui. Alafu huko watakuwa watasema Bwana asifiwe. Watakuwa wanaitikia kule amina. Huku Mwarabu naye atakuwa anaimba Taufiki inshallah. Sijui unaelewana sijui. Kwa hiyo za siku ya Jumatano mtoto wa muda ende kutusiwa kaka yule mwaka robo. Unajua siku zote sijawahi kuona mtoto anakula ugali nusu robo, uji tena huo. Kwa hiyo tumwambie mtoto wa muda siku ya na wenyewe unajua kabisa anasema kuna timu sasa hivi inawavimbia kifua ili mradi watoto wa muda asivuke. Na mimi nasema hivi siku ya Jumatano rais wote Tanzania nataka mtoto wa Mudi afe chuma tano. Tena atolewe kabisa wa mgudu liye mbali. Alafu sasa kishatolewa sasa tunaambia bwana karibu nyumbani ulipopazoea, karibu nyumbani, karibu nyumbani. Mtoto wa Mudi yupo kama mbio za mwenge tena, ilikuwa itakuwa ni aibu fedheha kubwa. Mwaka wa sita anaisha robo hiyo hiyo kaka, aibu.
Lakini nyinyi mmeanza mapema sana.
Kaka, bora mimi niloga mapema, lakini mimi sijawahi kufuria kama mtoto wa Mudi. Wewe mwaka wa sita huoni aibu tena? Siku ya Jumatano anatolewa mbele ya Mwamposa pale pale, anatolewa mbele ya mkuu wa mkoa. Na yule mkuu wa mkoa unajua amemwalika kwa sababu gani? Kwa sababu yule alimkamataga nani, alikamwe kule akamwekaga ndani kama mnakumbukumbu. Kwa hiyo watoto wa Mudi sasa sio wamefurahi yule mkuu wa mkoa kumweka ndani alikamwe. Sasa wanaacha majukumu yao kulijenga timu yao. Mwisho wa siku wanamfuatilia mkuu wa mkoa wa Tabora. Sasa siku ya Jumatano kila la heri nani wale? Nani Waarabu wale? Mwamposa guduliwe mbali, mkuu wa mkoa Tabora guduliwe mbali, toto la Mudi guduliwe mbali. Aibu, kuna jitu naenda kutia aibu taifa hili siku ya Jumatano kaka.
Utopolo, kama watakupa mwaliko, Ahmed Ally akakupa mwaliko, utaenda uwanjani?
Ne. Kwa sababu anakuambia ukienda kwenye nyumba ya wachawi na wewe mwenyewe unakuwa mchawi. Zile jezi zile tafuta. Ushawahi kumuona mchawi amevaa nguo za njano na kijani? Zile nguo nyekundu wanavaa wachawi na waganga kienyeji. Hivi mimi niende kwa watoto wa Mudi? Yaani ukikaa na mkabaji na unakuwa mkabaji, ukikaa na mchawi na unakuwa mchawi, ukikaa na mganga na unakuwa mganga. Mimi hata nikapewa mwaliko na watoto wa Mudi, lengo langu ni moja, ni kwenda kumuunga mkono Mwarabu mwenzangu. Wanipigie mtu adufuliwe, atolewe kule. Kaka, Jumatano ni mauaji ya halaiki kaka. Na ndio maana ameamua kumuita Mwamposa waganga sasa hivi hana dili kaka. Mtoto wa Mudi anakwenda wapi kaka? Yule Mwakalobo atakuwa Mwakalobo, yupo kama mbio za mwenge ama kama ni treni. Da mwisho Kigoma kaka. Mtoto Mudi kwa heri, kwa heri, kwa heri.